Shaanza kusubiria muda mrefu, akanyosha mkono. Sasa wanapitisha wale. Napeleka narudisha, napeleka narudisha. Jamaa akaniambia nyosha bana. Nikanyosha mkono. Sasa mimi nanyosha nikaona mkono wa mwenzangu unawaka moto. Unawaka moto kabisa. Si kitu gani kitu kama mazingaombwe fulani unawaka moto. Unajua pale unalikuwa na Yesu vizuri. Unaweza ukatimua mbio. Toka. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyake sana. Moto ukaisha pale. Yule jamaa akasema, umemaliza mganga? Sasa na mimi imani kinaanza kuja kidogo. Vipi umemaliza? Ili uwe na matokeo kwenye huduma yako, kubali kumpa Yesu nafasi. Ili uwe na matokeo kwenye huduma yako, kubali kumpa Yesu nafasi. Sasa nikisema huduma, wengine wanafikiria tu kwamba labda uchungaji na nini. Yaani hata kumwimbia Mungu ni huduma. Jamani, amina. Au praise team walikuwa wanatumbia hapa, ni huduma hiyo ya kumsifu Mungu. Jamani, amina. Bado hata ukiwa unafagia kanisa bado ni huduma. Unajua watu wanajua kwamba tu mpaka uwe mchungaji, mpaka uwe mwinjilisti, mpaka uwe nani. Hata kama unafagia choo, unadeki choo, bado una huduma. Jamani, amina. Na kila mtu atalipwa kwa namna yake. Kila mtu. Sasa ili kuwe na matokeo kwenye huduma yako, kubali kumpa nafasi Yesu. Maana huduma hizi tulizonazo ni za Yesu. Sasa tukimpa nafasi Yesu, maanake yeye ndiye atakayefanya. Jamani, amina. Waimbaji kwa ujumla, mkimpa nafasi Yesu, kwamba kwa sababu tunamwimbia Yesu, mkampa nafasi, maanake Yesu atasimama katikati yenu. Yesu atashuka. Jamani, amina. Wahubiri na watu wote tukatambua kwamba tunamtumikia Mungu na tukampa nafasi Mungu, Mungu anaitetea kazi yake. Sisi hatuwezi kuitetea. Jamani, amina. Nilipofika mahali pale palikuwa pagumu sana. Ukihubiri Injili, watu wanapita usiku kwenye majumba wanaambia rudi kwenye dini yetu. Ilikuwa ni ngumu. Lakini ninapoongea sasa hivi anga limetoboka kwa sababu Yesu mwenye huduma amesimama. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunatamani kumpa nafasi Mungu wetu tunayemtumikia nafasi ya kutumika na sisi. Tukimpa nafasi ya kutumika na sisi, kwake hakuna lisilowezekana. Jamani, amina. Wewe leo unaweza ukajiona ni mshirika wa kawaida. Naweza nikaongea mambo haya usinielewe. Unaweza ukaona kama ni mshirika wa kawaida, lakini kesho utakuwa ni mtumishi mkubwa. Jamani, amina. Leo unaweza ukajiona ni mshirika wa kawaida. Mimi kwenye swala la uchungaji nilikuwa sitakagi kabisa. Na nishawahi kumpiga mchungaji kabla sijawa mchungaji. Nimemtafuta huyo mchungaji niliyempiga mpaka leo sijawahi kumuona, ila nishaomba toba. Shamalizana na Mungu. Yeye kama hajanimalizia na mimi sijui, ila mimi tumemalizana na Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo naweza usinielewe leo, lakini utakuja kunielewa baadaye. Utakuja kunielewa baadaye. Kwa nini tumpe Mungu nafasi? Kwa sababu Mungu ndio mwenye huduma. Mungu ndiye tunayemtumikia. Wakati mwingine unaweza usipate kibali kwa watu, lakini ukipata kibali kwa Mungu utafanya kazi vizuri. Jamani, amina. Yaani sio kila kazi utakayoifanya watu watakukubali. Kuna wengine watakukataa, lakini Mungu akikubali utakuwa na amani kubwa. Jamani, amina. Kwa hiyo ukiweka uhusiano wako mzuri na Mungu na ukamwambia Mungu niongoze na ukamwambia Mungu fanya, bila wewe siwezi, Mungu anafanya, alafu utukufu unamrudishia Bwana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hebu naomba tuangalie kwenye kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 17. Moja tu pale. Ngempa mic huyu bwana anisaidie kunisomea.
Sura ya 10
Mstari mmoja tu unatosha.
Mstari wa 17.
Ndiyo.
Biblia inasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana,
wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii
hata huko pepo wanatutii Kwa jina lako.
kwa jina lako.
Rudia tena.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema,
wakisema, Bwana,
Kulikuwa na wengine 70. Sasa wale wanafunzi 70 walitumwa wawili wawili kwenda kuihubiri Injili. Jamani, Bwana asifiwe. Ndo naanza hivyo, utashangaa nimemaliza. Yaani kama unasubiri nihubiri sana, mimi sihubiri sana. Wakatumwa wawili wawili. Walipotumwa wawili wawili, kila watu walipita kwenye njia yao. Watu wakamthibitisha Yesu, wakausema ukuu wa Yesu, wakasema mamlaka ya Yesu, wakasema namna Yesu anavyoponya, wakasema namna Yesu alivyo, wakamfunua kama Yesu alivyo. Jamani, amen. Inahitaji useme kweli. Injili inahitaji watu wamfahamu Yesu sawa sawa. Jamani, Bwana asifiwe. Biblia inasema baada ya kuihubiri Injili walianza kurudi. Wakati wanarudi, kila watu walikuwa na furaha, maana Yesu alienda pamoja nao, akaanza kutenda ishara na miujiza katikati yao. Wakalinua jina la Bwana, wakajisikia vizuri, mioyo ikabidi inuke tena upya. Iwenda wakasema kwamba mapepo haya tutayatoaje, lakini mioyo iliinuka, wakasema kumbe tunaye Yesu. Kuna zile ambazo ziliitana shangazi, mjomba, zote zilitoka, wakabaki wakimtukuza Yesu. Jamani, haleluya. Ili kuwe na matokeo kwenye huduma yako, kubali kumpa Yesu nafasi. Wale watu wa Kristo leo tunao, hata mgonjwa wa degedege hawajawahi kumwombea. Ukisikia pepo, jamani, tukemee. Sasa ukitaka kuona watu wana roho kweli kwenye mikutano, sasa pepo zimelipuka. Baba mchungaji, jamani, ingieni hapo muombee kwa jina la Yesu. Yaani yuko mbali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anawatuma watu kwenye kitabu cha Mathayo, enendeni ulimwenguni. Mpaka tuingie ndani. Tushaingia ndani, nikataka kukimbia, nilikamatwa. Viwango vya imani vilikuwa bado kidogo. Ndio nilikuwa nimeokoka. Wachawi wapo, usicheze, wapo. Wapo. Wewe fanya bla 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 bla, watu tukawashuhudie wachawi, utarudi umeshikilia nguo mkononi. Ilikuwa shughuli kunyosha mkono. Hujui kinachotokea, maana nakwambia nyosha mkono. Sasa hujui unakatwa mkono au hujui kitu gani kinatokea kwenye mkono. Nyosha mkono. Sasa mwenzangu alikuwa mzoefu, ashaanza kusubiria muda mrefu, akanyosha mkono. Sasa mimi wanapitisho wale. Napeleka narudisha, napeleka narudisha. Jamaa akaniambia nyosha bana. Nikanyosha mkono. Sasa mimi nanyosha, nikaona mkono wa mwenzangu unawaka moto. Unawaka moto kabisa. Si kitu gani kitu kama mazingaombwe fulani unawaka moto. Unajua pale unalikuwa na Yesu vizuri. Unaweza ukatimua mbio. Toka. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyake sana. Moto ukaisha pale. Yule jamaa akasema, umemaliza mganga? Sasa na mimi imani kinaanza kuja kidogo. Vipi umemaliza? Na mimi sasa ndo hapo nadakia hapo. Ukutani kuna manyoka ya kutosha. Ni shughuli. Akasema yule bwana akamwambia, sasa na sisi tufanye muujiza sasa hivi kuitwe nyau. Akasema kweli mtumishi wa Bwana, tufanye uwe nyau. Yaani mimi nasimama kwenye maneno ya mtumishi. Hautaamini kabisa, atafanya mambo makubwa. Hautaamini, atafanya mambo makubwa. Jamani, haleluya. Jana nikamwambia vipi tukutengeneze uwe nyau na wewe? Unajua watu nguvu kuliko mwenye mali. Sasa hapo mimi nilikuwa na nguvu kuliko mwenzangu yule, kwa sababu yule mwenzangu alipambana naye. Kama mtumishi wa Bwana anaposema nikugeuze, unasemaje? Sasa nasema kama mtumishi wa Bwana, sisemi kama Yesu. Nasema kama mtumishi wa Bwana. Wapendwa, tutafanya makubwa, hakuna litakaloshindikana kwa Yesu. Mahali popote tutakapokanyaga, Yesu atasimama mwenyewe. Wale watu wakarudi wanamshangilia Bwana, maana pepo walikuwa na watii, maana pepo hawakusimama tena, maana pepo hawakuonekana. Bwana, haleluya, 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 wakimsifu Bwana. Sasa nimewaelewa kweli, nyinyi ni watumishi wa Bwana. Tukaambia bado hujatuelewa. Akasema ndio hujatuelewa. Bado hujatuelewa. Akasema Ili uwe salama, kuna mambo matatu. Hutaki kuokoka, inabidi uhame hapa, usiendelee na uganga. Ukitaka kuhama basi utakufa. Mambo matatu. Nikasema kama Bwana aishivyo, kama mtumishi anavyosema, utafanya hivyo. Mwenzangu, viwango vya kiroho na vya kiimani vilikuwa viko juu, sasa mimi nilikuwa bado viko chini, ila kadiri nilipokuwa natembea naye viwango viliongezeka, viwango viliongezeka. Na wewe kadiri unapofanya kwa Bwana viwango vinaongezeka, viwango vinaongezeka, viwango vinaongezeka. Hata kama unaogopa, Bwana atakutia nguvu. Yaani hata mtoto mdogo akifa hajabatizwa hazikwi, yaani hafanyiwi ibada. Na mkitaka kufanya ibada hawataki. Hawataki kabisa. Bado watu wako gizani. Yaani huku mjini sisi tunaona na mataa na umeme huko na video viko huku juu. Kule watu hata video hawaelewi. Video wanaenda kuangalia kwa baba mchungaji. Sasa baba mchungaji na uwe na video kama huna. Jamani, amina. Afanye kwa sehemu yake, kila mmoja atumike kwa sehemu yake, na ukishatumika hivyo unamwambia Bwana, tenda mambo makubwa katikati ya huduma hii. Jamani, haleluya. Hebu tumalize, twende tukasome andiko la mwisho, alafu niseme machache tu. Matendo ya Mitume 19, nisome mstari wa 11 na wa 12 na wa 12. Somee pale Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 11 na wa 12. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11 na wa 12. Anasemaje? Tunamwona mtu mmoja pale.
Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11 na wa 12.
Anasema ndiyo.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo
miujiza ya kupita kawaida,
miujiza ya kupita kawaida,
hata wagonjwa wakaletewa leso
hata wagonjwa wakaletewa leso
na nguo zilizotoka mwilini mwake,
na nguo zilizotoka mwilini mwao,
magonjwa yao yakawaondokea,
magonjwa yao yakawaondokea,
pepo wachafu wakawatoka.
pepo wachafu wakawatoka. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu mikono ya nani? Wa Paulo wakina leo ndio sisi. Paulo wa leo ndio sisi. Jamani, amina. Paulo yule aliyefanya hawezi kurudi tena, tumebaki wakina Paulo sisi. Bado yupo anafanya kazi. Mungu anatafuta mtu ambaye yuko tayari. Unajua mpaka Paulo miujiza inatokea alikuwa yuko tayari. Kama hauko tayari huwezi kuona miujiza. Na watu wanasikia shuhuda ni kwamba Mungu amefanya. Yule mama hapa ameshuhudia kwamba anamshukuru Mungu kwa sababu mtoto alikuwa wapi? ICU. Amepata nini? Amepona. Sasa wakati mwingine usikie iko kwa mwenzako. Ikifika kwako ndio utajua Mungu kweli yupo au hayupo. Yaani ikishakufika ndio utajua kwamba Mungu yupo au hayupo. Mimi mtoto wangu aliumwa, niliomba maombi ya binafsi, sikumshirikisha mke wangu. Nimwambia Mungu tu maombi mawili. Nikamwambia Mungu, ikiwezekana ponye, ikiwezekana mchukue. Sasa maombi ukiomba na mke wako maombi hayo mtagombana. Sio maombi mazuri sana. Ili najua wakati mwingine unaweza ukaongea ukasema Mungu yupo, lakini ukawa hujaona yale aliyoyafanya kwako. Lakini akiyafanya kwako, ukisimama kumshuhudia utasema ukweli. Ila tu kwa sababu hujakutana naye. Ukikutana naye akikubadilisha, akikutendea jambo, nataka nikwambie utakuwa na ushuhuda mkubwa sana. Biblia inasema Paulo akafanya miujiza mikubwa, watu wakaleta hata leso zikawa zinawaponya. Na mitume wanafanya vitu vya ajabu sana. Kama ni vitambaa, vitambaa tu vinaendelea. Sasa Yesu alikuwa hayupo. Sisi tunaamini Yesu anasema fanyeni yote kwa jina lake. Jamani, tufanye yote kwa jina la nani? Lake. Kwa hiyo pepo zikatoka. Wapendwa, nataka nikwambie mpaka leo hii Mungu bado anatenda kazi. Bado anafanya kazi nyakati zile na nyakati za leo bado Mungu anafanya kazi. Wakati mwingine hujatoka tu uone ukuu wa Bwana. Toka ukauone ukuu wa Bwana. Ndio ukaone. Wewe unaokoka miaka 10 hata kukemea pepo hujai kukemea. Hata kumdangashia mchizi wa mandazi kwende kanisani unamuonyesha mandazi anakuja. Unaenda naye mpaka kwa baba mchungaji anaenda kumuongoza sala ya toba. Huwezi. Bado unasema wewe ni Mkristo. Unajua kuna Wakristo na Wakristo.